Sisi tu focus kumchezea Mungu na kumwimbia juu leo tuweze kutoka na kitu fulani, si ndio?
Ndio.
Quand je regarde autour de moi, je vois ta gloire. Seigneur Jésus, je te bénis. Comment ne pas te louer? Seigneur Jésus. Quand je regarde autour de moi,
Je vois ta main. Seigneur Jésus, je te bénis. Comment ne pas te louer? Seigneur Jésus.
Oh,
Bwana asifiwe. Tumshukuru Mungu, tumwabudu Mungu kwa makubwa yake alishatufanyia katika maisha yetu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nuru na vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa
Asante kwa utukufu wako, asante Bwana, kwani uko pamoja nasi. Tunajua ya kwamba presence yako ni kubwa. Acha sasa presence yako ienee popote ndani ya hekalu, ili ibada ipite kwa amani na salama. Tunaendelea kualika nguvu zako kutawala mahali hapa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, tukiomba Bwana, tenda kazi yako, fanya miujiza yako pamoja na mtoto wako, miujiza yako ionekane e Bwana. Ni muda mzuri Bwana ya kusikiliza neno. Acha neno hii ipate nafasi ndani ya maisha yetu, upate kutenda tena pamoja nasi. Asante Bwana wetu, kwani uko nasi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunawashukuru nyinyi wote
We thank you, everyone,
kwa muda mzuri ambayo mumeweka kwa maisha yenu
for this good time you put in your life to come in the church,
kukuja hekaluni kusikiliza neno la Bwana.
to listen to the word of God.
Bwana ni mwema kwa ajili yetu
God is mercy for us,
na ni mwema kwa ajili yangu.
and He's mercy for you too.
Bila nyinyi hatutafanya kazi,
Without you, we cannot do anything.
na bila sisi
And without us,
kazi haitaendeka vizuri.
the work won't go well.
Kila mmoja anasaidia mwingine, na ndio kazi ya Bwana inaenda mbele.
Everybody's helping each other. That's how the work of God is going ahead.
Tunashukuru viongozi ya kanisa
We thank again the elders of the church for giving us this chance.
kwa kutupatia nafasi. Amen.
Amen.
Ndio, ni saa mzuri ya kusikia neno la Mungu.
It is a good time to have the word of God.
Neno la Mungu litakupatia nguvu.
The word of God will give you power.
Lakini neno ya leo ni ngumu.
But the word of the theme of today is really hard.
Iko neno ambayo iko ya watu wakubwa.
It is a theme which is for old people.
Lakini Bwana ananiambia niongee.
But God is letting me talk about it.
Mimi najua tuna watoto hapa,
I know we have kids here,
lakini ni somo ya watu wakubwa.
but it is a topic of adults.
Watoto wetu wako hapa,
Our kids are here.
lakini watasikiliza juu itasaidia tu.
They will listen because this lesson will help.
Teme yetu inasema
Our topic says,
mume na mke wa usiku,
the man and the wife at night.
mari et femme de nuit.
The man and the man night.
Amen.
Amen.
Mari et femme de nuit iko pepo,
The man and the man night is like a demon.
iko mzimu ambaye
It is like a demon that
inajidegize kwa sura ya mtu
which is just holding the face of somebody.
na inakuja usiku
It's just coming at night
ili mfanye mtu kuwa mke wake
so that it can make somebody to be a wife.
ama mfanye mtu kuwa mume wake.
It can make somebody to be a husband.
Ni hiyo mzimu mmoja
The same bad spirit
inajigeuza,
can change himself,
inakuwa mwanamke
can change as a woman.
tena inakuwa mwanaume,
The same demon can change to be a man.
na inapokuja kwako
And when it's coming for you,
inakuja kwa sura ya mtu
it comes as a face of somebody,
ambaye wewe unajua,
the person you know.
inakuja kwa sura ya rafiki yako,
It will appear as your friend's face,
ama inakuja kwa sura ya mtu ambaye wewe ulijua zamani,
or it may come as a face of somebody you knew before.
lakini nyuma ya ile sura
But behind the face, it is a really demon
ni mzimu ambaye inakuja
which is coming
ili haribu maisha yako.
so that can destroy your life.
Haleluya.
Praise God.
Ni mafundisho tu,
It is a teaching
kwani maisha ya watu wengi
because the life of too many people, it is really spoiled.
inaharibika. Tujue ya kwamba shetani ana hasira na sisi.
We have to know that Satan is jealous for us. He's angry.
Shetani anapokuwa na hasira na watu,
When the devil is angry about you,
anapenda kamate watu,
he wants to get people.
na sisi tena
And us,
tunasirikisha Mungu kwa matendo yetu mabaya,
we are making God angry because of our act.
na Mungu naye anakuwa tena na hasira na sisi.
And God will be again angry about us.
Shetani anapokuwa na hasira na wewe,
When the devil is angry about you,
na wewe tena unakosea Mungu, Mungu anakuwa na hasira na wewe,
and you make a mistake to God, and God will be again angry about you, because now you are in the mouth of devil.
ujue wewe unakuwa katika kinywa ya shetani. Sasa huyu mari de nuit ambaye tunaenda
Now this nightmare we are talking about,
soma kwanza Luka 22
let us first read Luke 22.
mstari wa 31.
Luke 22:31. Somebody can read for us.
Nani atasoma?
Ngoja tusome na
Tusome sisi wote.
Let us read together.
Tusome.
Let us read together.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka
Simoni, Simoni, tazama
Amewataka ninyi
nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Amen.
Amen.
Simoni, Simoni,
Simon, Simon,
tazama shetani
look at devil.
anawatafuta nyinyi
He's looking for you
apate kuwapepeta
so that he can just squeeze you like a weed.
kama ngano. Nisema shetani anatutafuta
This means the devil is looking for us
ili apate kutupepeta,
so that he can squeeze us.
apate kutuharibu.
He can destroy us.
Amen.
Amen.
Ya kwanza tutaona milango ambaye
We're going to see the door
inamkaribisha huyo pepo kutuingilia.
that welcomes that demon.
Milango ambaye inamkaribisha huyo pepo kukuja kutuingilia usiku.
We are going to see which door this devil passes through to come to you at night.
Ya pili tutaona masinye,
The second one, we're going to see the signs.
le signe majeur
We are going the major signs
ambaye yuko kumwili yetu,
which we have in our body.
ambayo huyo pepo anatuachia.
So devil let it for us.
Ya tatu tutaona
The third one we're going to see,
conséquence néfaste, consequence
we're going to see the consequence of it.
ya hiyo mzimu ambayo watu wanapata.
The consequence of that devil. Those people who are getting it.
Na mwisho tutaona masinye spirituel.
The last we're going to see the signs of the spiritual signs.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mlango ambaye inaacha hiyo mzimu inatukaribia,
The door we are leaving so that this devil can come to us.
kwani hiyo pepo inakuja usiku wakati wa usingizi,
Because this demon is coming at night.
na inakuja kabisa.
And it comes really.
Mimi najua mko hapa, hiyo kitu ilishawapata,
I know you are here. Some of you has got this thing.
hiyo hewa inakuja kabisa kwako, na wanasema mimi napata mke,
That spirit is coming to you. And you may think like, I get a very good wife.
na wanasema mimi napata mume.
And you may say, I got a husband.
Mlango ya kwanza ya kufungua huyo mzimu
But the first door to open this nightmare,
ni pensée impudique, mawazo.
it is like mind.
Uko mkitanda
You are in the bed,
unaanza kuwaza
but you start thinking
mambo ya washerati.
about adultery.
Hiyo ni mlango ya kwanza.
That's the first door you let.
Uko kukitanda, mawazo yako
You are in the bed, your mind,
inaenda kwa hiyo mambo.
it is going to those stuff.
Hiyo ni mlango mkubwa, ujue
That's a bed, a very great, a very big door you are leaving.
ule mzimu atakuja,
That bad nightmare will come
atakutembelea.
to you.
Amen.
Amen.
Mlango ya pili,
The second door,
lakini mtanisamee iko nzito, niliwaambia.
I told you, you will forgive me because it's so hard.
Unajua tukaacha vijana wetu na watoto wetu watapotea.
You know, if you leave our kids like that, they will get lost.
Nilisema hii mambo ndaiongelea wapi, lakini Bwana anasema ongea tu kwa.
I was not going to say this, but Lord says, just tell them.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Masturbation.
They say masturbation.
Hiyo ni kitendo ambaye
This is the act that
vijana
youth,
wa binti
lady, girls,
hata wenyewe wanaoa
even the married people,
wanafanya hiyo mambo
they are doing masturbation
Sana.
sana tena,
a lot.
na tukawaacha hivi
And if we leave you like that,
watapotea, na tuko nao kanisani.
they will get lost. And we are with them in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo inabeba vijana
That is just taking youth.
wanafanya hiyo vitendo huko,
They are doing those deeds, those acts
wakinawa huko,
when they are washing themselves there.
wanagawia huko,
They are going to bathroom and take long there.
hata toka haraka huko.
You cannot just go in the bathroom and come quick.
Anajua kitu iko anafanya huko,
You know what you are doing there.
akatoka huko
After coming from bathing room, you're going to sleep.
anaenda kulala. Huyo pepo anasema ulinikaribisha.
And the demon will say, you will come me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Mlango mwingine mkubwa
The other great door
ambaye tumemfungulia huyo mzimu,
we have opened for this devil,
filme pornographique
it is porn movies.
iko kwa telefoni,
You have it in your phone.
kijana iko kitandani
You are in the bed.
anafungua,
You open those kind of movies.
hawafungue Biblia, wanafungua hiyo,
You're now opening the Bible to read, but you are opening these porn movies.
na huku machumba yao
And in their room,
wanaifuata yote.
they are just following, watching those stuff.
Sisi tutasikia haya ya kusema hapa,
We may be ashamed to say it here, but maybe they know more than us.
kumbe wao wanajua mambo mengi kutushinda. Tusiwasikie haya juu wanajua.
So we should not really feel ashamed for them because they know already.
Hiyo filmu
That movie they are watching,
inawabakia ndani ya akili
it will remain in their mind.
na wanaifuata,
And they are really watching it.
inakaribisha huyo mzimu.
It will welcome this nightmare again.
Ndio wanasema Simoni, Simoni, shetani anawatafuta juu wapepete.
That's why the Bible says, Simon, Simon, devil is looking for you.
Hautajua namna gani shetani anakuja kukupepeta.
You don't know which way devil is coming in you.
Hii mlango ni hatari sana.
This door is really dangerous.
Ukinisomea Wakorinto wa kwanza
If you read 1 Corinthians
6:18
6:18
mpaka 20
to 20,
inasema nini?
what says?
Tusome sisi wote.
Let us read together.
Kimbieni zinaa.
Kimbieni zinaa, zinaa ndio washerati. Kimbieni.
So just run for adultery.
Habakusema uvumilie pale.
They do not say keep there.
O, hata ananijaribia sitaogopa.
Don't say because he's testing me, I cannot fear.
O, sitaanguka.
Or I cannot say I'm not going to fail, I'm going to stand.
O, mimi nakuwaka nguvu.
I'm strong, I'm not going to fail.
Biblia inasema kimbia.
The Bible says run.
Aha.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu si nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Twende. Aha. Kifu. Mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Wewe hauko mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya Mungu.
Amen.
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 Twende 20.
Maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya.
Amen.
Eske mwili ile wanasema ni yako. Sasa unaitumikisha kama vile unavyopenda.
You are using this body as you want.
Biblia inasema vizuri,
The Bible says clearly, run for fornication.
kimbieni zinaa. Kila dhambi Aitendaye mwanadamu
Every sin human being is committing, it is out of his flesh.
ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa
But those who commit fornication and you do the sin in your body, amen.
hutenda dhambi juu ya mwili wake. Haleluya! Hamjue kama mwili yenu ni hekalu ya Mungu,
You don't know like your body is a temple of God,
na hiyo mwili unapaswa irespect.
and you have to respect the body.
Saa mwanadamu iko naangalia journal,
Once the human being is watching the channel, or you are using this movie, what do you think will come to you?
unaangalia film pornographique, sasa unawaza kitu gani ndio itakufikia? Baraka, baraka, utapata baraka.
Do you think you will get blessing?
Haleluya!
Amen.
Hiyo ni mlango mkubwa.
That's a big door you are opening.
Mlango mwingine maemisio ku TV.
The other door is the mission in the TV, like the channels.
Kuna maemisio ambayo tunapaswa kufuata
There is channels really you can follow, and there is a channel in TV you cannot follow.
na ingine haustahili kufuata, kwani maprogramu ingine ni ya kupoteza watu tu.
Because other channels is there just to destroy people.
Mlango mwingine ya kufuata voyeurisme.
Other door to follow, it is what you see.
Voyeurisme iko
Then what you see is
kazi yako kuchungulia watu.
your work is just to see people.
Mtu yuko na nawa kwa mfano, ona
Maybe somebody in the bathroom, you're trying to see where there is a small hole where you can see somebody.
kuna watoto wengine shatia tundu, akuwa anachungulia,
Other people in the small, really real hall, you just want to see what is inside.
anatobola mlango yeye akwe naangalia tu.
You can just make a small hole so that you can be seeing what is going on.
Wao sio kama washatia mlango wanakuangalia, washatia tundu.
And you don't know if people are watching you. Maybe there is somewhere they always see.
Chungulia hivi ndio wanaita voyeurisme.
That's what we call what you see.
Hiyo itakukokotea hewa.
That will really bring for you a bad spirit.
Kama ushafanya huko hapa, roho yako inakuambia ni mimi, lakini ulifanyaka makosa.
If you have done that and you hear, your heart is telling you, this is me. But I'm telling you, that was really a mistake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Mlango mwingine ya kukufungulia huyu mzimu,
The other door to open this nightmare, it is lesbians.
lesbian. Lesbian mnajua nyinyi wote.
You know what it means.
Haleluya.
Amen.
Wanawake na wanawake
You know the woman and the woman marrying each other.
wanakuwa wabibi na bwana,
They become wife and husband, one the same sex.
ndio wanawaita wa lesbian.
They call them lesbians.
Watoto wetu wanaweza kuwa hapa,
Our kids may be here,
lakini wanawashawishi huku nje.
but outside they convince them.
Sisi hatujui.
We don't know.
Tunapaswa kuambia ya kwamba ni mubaya.
We have to tell them that it's not good.
Mungu hataki hiyo.
God doesn't want that.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu
If you read
ya Walawi,
Leviticus,
juu mwanamke na mwanamke wanasema ba lesbian,
because the woman and the woman are called lesbians.
mwanaume na mwanaume wanasema ni ba pede.
And we say man and man, we call them homosexual.
Msome Walawi 18
Leviticus 18,
22 mpaka 23.
22 to 23.
Soma kwa nguvu.
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, wala usilale na mnyama yeyote
Silale na mnyama.
kupitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye.
Amen.
Amen.
Ameona watu yuko na manyama
You don't see people with animals
ndani ya gari, ameyawaona
in the car. You never see them.
na kitanda yao wanawatilia.
And even they buy bed for those animals.
Eske Biblia inaruhusu mwanaume na mwanaume?
Do you think the Bible allow men and men to marry each other?
Ameona mandoa?
You have seen such a weddings.
Nikusema tukiacha kanisa hivi
But if we leave the church like that,
watu watapotea, wanawaza
people will get lost and think like it's normal.
vitu vyote Anastahili kuwa vile, kwani tuko katika mgini ya maendeleo,
And the people will think it's allowed because we are in the country of development.
na watu ambao wanafanya hii wanawaza dunia inaendelea,
And the people who are doing this, they think like the world is developing.
na wanasema teknolojia inaendelea,
And they think like the technology is going ahead and let us go ahead with it.
na sisi wacha tuendelee. Kumbe ni shetani
Now they didn't know it's a devil which want to squeeze them.
anapenda pepete watu. Haleluya!
Amen.
Hiyo ni mlango mkubwa ya kuingiza huyu
That's another big door to bring this nightmare.
mari femme de nuit, sherti atakutembelea.
To bring this nightmare. It will come what may.
Mlango mwingine ni incest.
The other door, it is access. It is a man to get the kids.
Mtu anachukua dada yake
You just, relatives, they marry each other.
kama bibi,
Like a brother get married to the sister as a wife.
mtu anachukua ndugu yake wa jamaa
You just get a close relative as your wife.
kama mke wake. Hiyo wanaita incest.
We call it ancestor.
Hiyo itakubebea huyu mwanaume wa usiku bila shida.
That will bring that door for this nightmare.
Haleluya.
Amen.
Adultère,
The adultery.
mlango ingine ile.
That's another door.
Wewe mtu ambaye umeolewa,
For you who are married,
unatoka katika unyumba yako unaenda nje.
you are leaving your house and going to look another man.
Wewe mtu umeoa,
For you who are married,
unatoka katika, unaacha mke wako unaenda nje.
you are leaving your wife and going somewhere to look another man.
Yote ni machukizo kwa Mungu.
Those are real iniquities in front of God.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kitabu ya Exode 22
If you read Exodus 22,
kutoka mstari wa 19 inasema nini?
just let us read Exodus 22:19.
Mtu yoyote alaye na mnyama sherti atauawa. Amen.
Amen.
Watu wamechukua wanyama,
People are getting beasts or animals.
anasema mtu atanisumbua kunyumba, sherti acha nichukue nyama.
They say, let me get animals because people will disturb me. I don't want to get human being because the animal cannot talk.
Juu nyama hasemake, nyama akuwe mke wangu.
Let this animal be my wife.
Biblia inakatala hiyo mambo.
The Bible is saying no to all these things.
Wapi ushaona urafiki mtu anafanya na nyama sana?
Where have you seen a man going to sleep with animal?
Utaikuta huku mitaani watu wanafanya urafiki na nyama.
You will see in the community people are getting friendship with animals.
Nyama njo ndugu yake, hapendi tena mambo ya wandugu.
They will take animal as a friend. You don't even want people or friendship in your life.
Anaona nyama njo itamsaidia kwa njia ile yoyote.
You just see animals like it will help you in everything.
Hapendi tena masumbuko ya wanadamu.
You don't want any disturbance of people.
Biblia inasema mtu kama huyu
The Bible says a person like that,
shetani auawe.
he should be killed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hiyo ilikuwa na milango mikubwa ya huyo mzimu.
Those are doers of that bad spirit.
Sasa sinye gani utajua ke huyo mzimu ananiachia?
Now, which sign will you see like this devil is coming?
Kuna masinye ambaye itakuwa kwa maisha yako
There is a sign you will see in your life
na wewe hautatambua vizuri.
and you won't know.
Haleluya.
Amen.
Huyo mzimu wakati unamchukua kama mume wako ama mke wako,
When you're getting that nightmare as your wife or your man,
anakuwa rafiki yako wa sana,
it will be your close friend.
haipitake siku mbili kama hakui,
It doesn't spend 2 days without him appearing.
na anakuya kusura ya mtu mwenyewe unajua.
And he's coming as somebody you know.
Wewe unasema bo, mimi siendake yangu nje, wacha
And you may say, I don't go outside. I don't look for men. Let me just be with my nightmare and we finish everything at night.
huyo mzimu tukue namaliza naye kila kitu. Atakuachia sinye gani kumwili?
Which sign will he leave for you?
Ya kwanza utakuwa nasikia bas ventre yako inakuwa na luma.
So you will see the underbelly every time is paining.
Ya pili,
The second one,
Atakuachia maisinye kumwili, matatouage.
You will see marks on your body.
Unalamuka, unaamka, unaona maisinye kumwili yako,
You will wake up and you see like there is marks, like somebody has scratched you.
unajiuliza nani aliniumiza?
You can ask yourself, who scratched my body?
Hiyo ni signe ya mari de nuit, femme de nuit.
Those are signs of nightmare.
Sote unaamka unakuta kashe kumwili,
But sometimes you may wake up and you see really something like a stamp on your body.
hiyo ni signe ya hiyo pepo.
Those are the signs of that bad spirit.
Ni mzimu mkubwa sana.
This is a really, really bad spirit.
Sign nyingine ambayo anaacha kwa mwili
Another sign he leaves on your body,
ni douleur
it is pain.
ambayo unasikia ndani huko
You will feel that pain inside.
ya kiumbe kyako.
You can feel that pain inside.
Kuna watu wengine wana douleur huko
So other people that have vaginal pain,
yenye haishaki.
it doesn't stop.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza enda hospitalini wanakutunza,
You can go to the hospital and they can treat you,
lakini maumivu inabakia huko.
but the pain will still there.
Ni signe mkubwa ya hiyo mzimu.
It is as a sign of that bad spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Signe nyingine mkubwa,
Another sign,
kuna mtu mwingine hatapenda awe na mume wake kitandani,
another person won't want to sleep with his real man in the bed. Will just chase him away.
hataki hata kabisa.
You don't want even him to come closer to you.
Ni hiyo mzimu inakuja
That's a that demon coming to you.
inasema wewe ni mke wangu.
Will tell the woman, whoever man, and say, you are my wife.
Sasa utaona mke anamchukia mume,
And you will see the woman denying the man.
hapendi kumuona.
He doesn't want to see even the man.
Ni hiyo mzimu ambaye ilishamkamata mke wake nyumbani,
This means that spirit has already took the wife at home
inamfanya kuwa mke wake.
and making her as a wife.
Sasa hapa utakuwa na vita na mume wako
That's where you will get a fight with your man.
kila mara, utakuwa na complication tu.
Every time you will be quarreling.
Kumbe ni huyu mzimu aisha kukuconvaincre, wewe haujui.
So this means the devil has already convinced you, you don't know.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na utaona mmoja nyumbani anakuwa mkali kwa mwingine,
And you will see even at home, one of them is really so sad, angry.
ni kazi ya hiyo pepo.
It is the work of that demon.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Signe nyingine,
Another sign,
ndaongea kwa Kifaransa, wenye Kifaransa wataelewa.
I'm going to talk in French. I think those people who speak French will understand.
Secretion feminine,
It is the liquid in the woman.
wakubwa waelewe ile kitu.
So those people who are now old, they won't understand this.
Secretion
It is like a liquid.
continuelle,
It is just always.
ile wakubwa waelewe ile kitu.
Those people who are elder, they don't understand it.
Ikikufikia ni hiyo mzimu.
If it comes to you, it is that spirit, that bad spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kupiganisha sana
It is to fight so hard so that that bad spirit can go away.
hiyo mzimu ikutoke. Amen.
Amen.
Consequence.
The consequence.
Consequence kama huyo mzimu alishatawala kwako.
The consequence if this nightmare is already get placed in you.
Huyo mzimu anakuprovoke divorce.
First thing, it will provoke the divorce.
Ukiona watu wengi
If you see a lot of people,
divorce iko fazi yote.
divorce is everywhere.
Huyo mzimu anatawala, anakushika
That bad spirit is ruling.
ili ukorogane na mume wako,
He will let you misunderstanding comes in your house so that you can separate with your husband.
muachane kabisa. Na mkisha achana, yeye anakimbia kule kumrécupérer mke wako kwenye aliendea.
After separation, the demon will go and just take over your husband.
Ukiangalia mafamilia hapa
If you see all the family,
benye banaolewa,
those who are married,
sijui inaweza kuwa 30%
I don't know, it may be 30% all the world.
dunia mzima, c'est 70% iko batu wenye munyumba haiko,
70% those are people, they are married or they are not together.
wengine bacélibataire,
Others, they are singles.
wengine habaelewani na mke wao,
Others, they don't understand each other in the house.
wengine munyumba iendelee mzuri.
Others, the house is not really going well.
Donc huyo mzimu hapendi ndoa
This means this bad spirit doesn't want the couple to be together.
na anavunja watu sana,
And he's really destroying the couples.
anaangamiza manyumba za watu.
He's destroying houses.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Conséquence, anaacha watu wa célibataire.
The consequence, he will leave people to be single.
Mtu alikuwa na mke wake
You were having your woman
anabakia célibataire,
and you stay single.
anafanya effort tena ya kuungana,
You will try to do the effort to come together, but it fails.
inashindikana. Anatafuta mke,
You will look for another woman you cannot get.
inashindikana. Anapenda afanye ndoa,
You want to make a wedding, but it fails.
inashindikana. Ni huyo mzimu
That's the consequence of that demon.
kuna kukatalia kila kitu.
He's denying everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mzimu tena analeta stérilité.
So the demon can bring a barren.
Stérilité mnaijua,
You know the barren, somebody who cannot produce any kid.
haupate mtoto.
You cannot get a kid.
Na watu wengine wanazaa hata usiku,
Other people, they are even producing kids at night.
na anaamka anasema nililota niko na mimba na nikazaa.
And other people will say, I wake up, I dream I have a kid and I have a baby.
Hiyo mzimu inarécupérer watoto wake.
That demon will just get those kids.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Kuna masignes spirituels sasa.
There is a spiritual signs.
Haleluya.
Amen.
Signe spirituel.
A spiritual sign.
Kuna mtu mwingine
Other people,
katika usingizi.
in a dream,
Signe ya kwanza hii.
the first thing
Kwa usingizi
in the dream,
uko katika kitendo ile.
you are in that act.
Kwa usingizi unalala.
At night you are dreaming, but you're dreaming with, you are with somebody, you are sleeping with somebody.
Uko katika kitendo.
You are doing something with somebody in the dream.
Hiyo signe ya kwanza spirituel.
That's spiritual signs.
Signe ya pili,
Second signs,
mtu anafanya mariage kwa ndoto.
in the dream, you dream you are making wedding.
Wewe unawaza ni mariage yako unatayarisha, Mungu anakuonesha utafanyaka ndoa.
You may think like, oh, I'm dreaming, God is showing me that I will do the wedding.
Kumbe ni hiyo hewa.
Now, while it was that bad spirit.
Signe nyingine ya kufuata,
The other sign,
éjaculation pendant le sommeil.
it is ejaculation when you are sleeping.
Signe spirituelle hii.
You just think like this is a real spiritual sign.
Mtu mwingine analala, unajikuta vile vile, unashtuka, unatoka
Somebody is sleeping, you feel you release at night, and you just wake up.
unachafula mavazi.
You just make your clothes dirty.
Niliwaambia somo ni ngumu, lakini mungisikie vile.
I told you this lesson, this topic is very hard, but
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
try to understand all this.
Amen. Amen.
Unapoona hiyo,
Once you see all these things,
ujue ya kwamba ni masinye ya ile kitu.
you have to make sure you know those are signs.
Hatutawaacha hiyo pepo iendelee kuwavamia,
We cannot leave that demon to keep taking over of you.
lakini mimi najua nguvu za Mungu iko hapa.
I know the power of God is here.
Mungu atawaondolea hiyo.
God will remove it for you.
Amen.
Akuondolea hiyo mzimu iko na kutembelea usiku.
Let God remove it for you at time.
Amen.
Asiache ikutawale.
Let God don't let it rule you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Juu mzimu anajitukuza fazi yote.
Because this demon is really boasting everywhere.
Hafate pesa yako,
He doesn't look your money.
hafate uzuri wako.
He doesn't follow your beauty.
Kazi yake Kuja aharibu maisha.
His work is only to destroy your life.
Na hiyo hewa msisahau ya kwamba
And you should not forget that
inaachia hata mtu magonjwa.
if you can get sickness through that bad spirit.
Niliwahi kuombea mtu mmoja
Once I prayed for somebody,
na iko na magonjwa ya ukimwi,
he was having HIV.
na hiyo ukimwi
And that HIV,
anasema yeye hajui mambo ya wanaume,
he told me that he doesn't know anything about men,
lakini iko na ukimwi.
but he's having HIV.
Tulipoingia katika maombi
Once we came in prayer,
tukaona iko na huyu mzimu,
we saw she's with this bad spirit.
na Mungu akasema mumuulize,
And God tells to ask her.
ana mzimu ambaye anakujaka usiku
And she has a demon which comes at night and just let us bad sickness come to her.
na inamwachia magonjwa hii. Tukamuuliza siku fulani
And ask what this day, on this day,
ulikaribishaka huyu mzimu
you welcomed this bad spirit at night.
katika usingizi? Anasema ndio.
She said yes.
Sema ni yeye alikuachia magonjwa.
He was the one leaving this sickness.
Tulipomwombea sana magonjwa hiyo kaenda.
Once we pray for her, and the sickness was away.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa ikienda kabisa.
And the sickness was out.
Nikusema tusiache watu hivi, tuwasaidie na maombi
This means we should not leave people like this. Let us help them with prayer
ili watu wapate deliverance total.
so that people can get deliverance.
Kuna mwingine tulimwombea,
We pray for another person.
yeye mzimu alianza kuja sasa kimwili,
Now that bad spirit was like appearing fleshly, like physical.
akikomala sana anakuja kabisa kimwili.
So once it grows up, just keep coming, it will be like real.
Huyo mzimu alikuwa anakuja,
It will come personally like this.
inafungula mlango vizuri
We'll see him opening the door very clear and entering in the house.
na ikaingia kwa nyumba. Anamuona, anakuwa kama iko nalala,
You will be like sleeping.
anaona kama mtu anaingia
You will feel like you're dreaming somebody's coming, and you're not really sleeping.
na hayalala hata vizuri. Iko kama inakuwaka inakupiga upofu kidogo,
You will be like you are really out of mind a little bit.
na inafanya mambo yake inaenda.
And it will do all his thing and leave away.
Anaona mlango kabisa, mlango inalia wa, na mtu anaenda.
And you will see like the door is open. The door will just like do like somebody's going.
Sasa yake ilikuwa ilishakuwa kimwili fasa fasa.
That was like now physical.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo iko hapa duniani mingi sana.
There is a lot of things going on here in this world.
Usione watu ndani ya manyumba
Don't see people going around in the house.
kusema wako na salama.
Don't feel they are safe.
Watu wengi hawana salama.
Other people, they are not really safe.
Kuna vitu vinawasumbua.
There is a lot of things disturbing them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Hata ilifika hatua ya kuwa namtosha huyu dada kitandani, inamtupa chini.
It was a time even that lady was sleeping, you found yourself, you were down.
Ama anajikuta hana nguo yoyote na lala na manguo.
And you can find you sleep with clothes, you wake up, you are down without clothes.
Unaona level ya hiyo hewa.
You see the level of that bad spirit.
Ni kusema ukiacha na komala kwa maisha yako
This means if you leave it growing in your life, it will bring problems for you.
itakuletea maprobleme. Acha Mungu awadelivere na hiyo kitu.
Let God deliver you from this thing.
Rudilia maombi namna.
Let us repeat this prayer.
Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Uniondolee hiyo pepo inayenitembelea usiku. Iniache kabisa katika maisha yangu. Na ikataa kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mzimu uniache. Mari de nuit toka. Femme de nuit toka. Acha maisha yangu. Uniache, sikupendi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba wa mbinguni, tendea watu wako, usiwaache. Acha nguvu zako mwenyewe watu hawa. Nguvu zako ienee ndani ya manyumba zao, ndani ya mili yao, deliverance ingie na ipate kuwasaidia. Acha neema yako itembee nao siku zote. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sie wote Tunasikia
We have heard
ile demo anasumbuaka sana maisha ya watu.
that devil is really disturbing people's life.
Haichague kama uko kunyumba au haiko kunyumba.
Doesn't choose you are married or you are single.
Ukifungula tu mulango
Once you leave the door open,
unaingiza shida ndani ya maisha yako.
you are bringing trouble in your life.
Na ule demo anakuwaka kali sana.
That demon is really, really,
Saa ingine kama iko kwa bunyumba ataua bwana au anaua bibi.
he's really sad. Once he come in the house, he may kill the man or a woman
Juu apendake bambanda.
because he doesn't want polygamy.
Ataua bibi, yeye anabakia na bwana.
He may kill a man, he may kill a woman and remain with a man, or he may kill a man and remain with a woman.
Au anaua bwana anabakia na bibi. Na ukizala tena batoto ile banakuwaka pia kali.
And if you get a kid, and those kids will be so harsh.
Ukizala na bibi yako fizike,
Once you get the wife,
batoto ile kule njo banauaka sasa batoto ile biko fizike.
and you will see the kids are dying.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanye angalisho kwa mji tuko nayo.
Let us be careful in this country we are in.
Pastor, asante na mambo yote unasema.
Thank you, Pastor, for everything you said.
Hata siku moja kwa kazi nilikuwa nahubiri ile mambo ya masturbation ile.
And even at work, I was teaching about this masturbation.
Bandugu moja wanasema kwangu haina problem, unajisaidia tu.
People were saying at work, like, it doesn't matter, you are helping yourself.
No.
No.
Babibi banafanya yao na babwana banafanya yao.
Women, they are doing the same, and the men, they are doing the same.
Babibi banatengeneza vitu mwa mzuri kama bwana, bwana pia hivi hivi.
These women, they are making something very good as a man, as a manhood, and they keep some. And the men, they are doing the thing.
Mambo iko kwa badushe na mambo iko kwa bashambre huko.
What we are seeing in the room and in the bathroom is a lot.
Fanya angalisho, kulala na nyama vrema iko mbaya.
We have to be careful. Sleeping with animals, this is very bad.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ninataka tuseme tu,
We have to say,
kama mambo ile ilikuguza weye,
if this has touched you,
usikale nayo nasema no, haiko na probleme.
don't sleep or don't sit with it.
Jongea karibu na batumishi ya Mungu bakuombee,
You have come closer to the servant of God to pray for you, so that your future will not have problem.
juu future yako isipate shida. Amen.
Amen.
Ikiingia ndani ya familia inaletaka shida sana.
Once it comes in the family, it really brings problems.
Utajiuliza iko nini haiendeki?
You will ask yourself, what is not going well?
Hata maendeleo inafungaka.
Even development, it will close.
Unataka fanya vitu hivi ina bloque.
You want to do something, everything is blocked.
Maisha ya Kikristo haiko tu kucheza, no.
Christian life is not just to dance.
Kuna vitu ingine nataka wewe peke kamata conscience.
There is a lot of things you have to take decision by yourself.
Kama vitu ile inakufanyaka, kuya karibu na watumishi wa Mungu, sema wazi.
If you do this, come closer to the servant of God and say it out.
Wale wanawalala na bandugu yao, inceste.
Those who are sleeping with family members, those who are sleeping with family members,
Mwingine analala na ndugu ya bwana au na ndugu ya bibi, ile iko mubaya.
others they are sleeping with the family size for the men and the women.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutanyamaza, tutasema tu.
We cannot keep quiet. We will keep saying it because God doesn't bring anything for vain.
Juu Mungu aongeake bure. Kuna Mungu akiongea kuna problem iko.
If God has revealed this, there is something wrong.
Alituma neno lake na neno le ikiingia ndani yako ikuletee uzima.
Because he brought this so that you can understand it's bad, it can, so that you can get well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika muda ya sadaka.
This is a time of offering.
Tayarisha sadaka yako kuya nayo.
Prepare your offering and come give it to God.
President, tutumie nyimbo.
Let President bring for us a song.
Karibu sana.
You're welcome.
Karibu na sadaka yako. Yes.
Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu, hata usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote. Oh,
Bariki kazi zao, wale walitoa pesa ongeza. Acha utukufu ikurudilie na kazi ambayo itafanya pesa hii ibarikiwe na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunafika muda ya matangazo.
This is a good for the announcement.
Karibu secretary.
You are welcome, Secretary.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mbona kama hamna furaha?
It looks like you are not happy.
Ni kipindi cha matangazo.
It is a time of the announcement.
Tangazo la kwanza linasema Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana.
The first announcement said, Jesus Christ is the Lord of the Lord.
Tangazo la pili linasema Jumapili tunayo ibada
The second announcement says this coming Sunday we have a service.
ambayo ni tarehe 26.
It will be on 26.
Ibada yetu inaanza saa 4 asubuhi,
We start at 10 a.m.
tunamaliza saa 6 mchana.
We finish at 12:30.
Tangazo la tatu, Jumamosi tuna kipindi cha maombi hapa kanisani,
The second announcement says that on Saturday we have a fasting prayer here at the church.
na pia tunakuwa na kipindi cha mazoezi kwa kwaya zote mbili,
And we have a rehearsal for two choirs.
kwaya ya vijana na kwaya ya wakina mama.
The youth and women, we have the practice on Saturday.
Tarehe 27 mwezi wa kwanza
On 27th January
mwaka huu 2025
this year to 2025,
tuna kipindi cha kufunga chakula, ina maana mfungo wa chakula.
we have a fasting program.
Kama mnavyojua,
As you know,
Mkristo anatakiwa kuwa na kipindi cha kufunga chakula,
as a Christian, you have to get a place to fast.
kwa sababu huku Marekani na nchi za Ulaya
Because in Europe and here in US,
watu wanakula sana.
we eat a lot.
Watu wamejaza friji zao na chicken.
Our fridge is full of chickens.
Ukiingia kwenye chicken utakuta mbuzi mzima amewekwa kwenye fridge.
Once you open somebody's fridge here, you will find out there is a lot of meat there.
Ndo utaona watu wanaota vitambi tu,
This means you just see people bringing belly, like
watu wanakuwa na mili mikubwa sana.
people, they are getting fat.
Watu hawafanyi mazoezi.
People not just even mind about exercise.
Ikiwa hufanyi mazoezi,
Even if you are not doing exercise,
kufunga chakula itakusaidia pia.
fasting will help you.
Unaweza ukafunga wiki nzima,
You can fast for 1 week.
unaweza ukafunga hata wiki mbili,
You can fast for 2 weeks.
lakini programu ya kufunga mchungaji ndo atasema mimi sina uwezo huo.
But this program, Pastor will talk about it.
Kama itakuwa kwa muda gani, kutoka muda gani mpaka muda gani, mchungaji atakuja kutangaza.
He will give us the details.
Na tangazo la mwisho
The last announcement,
linasema tarehe 2 kuna meza ya Bwana mwezi wa pili.
on February 2nd, we have a Lord's Supper.
Tutakuja kula meza ya Bwana hapa.
We will have Lord's Supper here.
Jiandae uwe tayari.
Be ready, prepare yourself.
Na nimekumbuka kitu kingine, kwenye tarehe 26
And I remember another thing, on the 26th,
tutakuwa na kikao hapa baada ya ibada.
we will have a meeting after the service.
Hicho kikao kinahusu Mkristo yeyote,
This means this gathering is for everybody after the service.
ni kikao cha mwaka mzima.
It is a gathering of the year.
Kama mnavyojua, mwaka unaanza mwezi wa kwanza,
As you know, the year started in January
unaisha mwezi wa 12.
and will finish at 12 months on December.
Sasa kuna mambo mengi tuliyofanya mwaka uliopita,
And we have done a lot last year.
tunatakiwa tuje tutoe maelezo.
And we just come to evaluate what we did last year.
Kuna ups and down tulizopitia
And we did something like upside down, we did.
zilikuwa nyingi sana.
It was a lot.
Tutahitajika hapa yeyote ambaye atakuwa na msaada wa chakula,
So it is a need for anybody with food will come with it on that day.
unaweza ukanunua hata soda,
You can buy soda and come with it.
unaweza ukanunua hata candy,
You can buy candies and come with it.
chochote kile tu, hata baada ya kumaliza kikao
Whatever you will see, you just bring.
Tutakula na utabarikiwa kwa kile ambacho utakachofanya.
We will eat and you will be blessed for what you will do.
Na mwisho kabisa Mungu awabariki.
At the end, may God bless you.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Thank you so much.
Amen.
Amen.
Nataka sema tu juu ya maombi.
I want to talk about the prayer.
Le 26 tutakuwa hapa.
On the 26th, we're going to be here.
Namna sekretari alisema tutakuwa na tunaongea juu ya evaluation namna mwaka ilipita.
Like the secretary says, we're going to evaluate the last year.
Vraiment ukuwe na kosea mzuri na vitu kani tunaweza fanya.
Come with a good advice and let us know what we have to do and what we have to change.
Amen. Na le 27 itakuwa lundi.
And 27 will be Monday.
Tunaendelea na maombi.
We're going to start with prayer.
Maombi ile tuko naomba juu ya nini?
What are we praying on that day?
Kubariki siku ulifanya nini?
We are praying for the day we were born.
Ulizaliwa.
You have to bless the day you were born.
Juu siku ulizaliwa, mambo ilifanyikana mingi kwa maisha yako.
Because the day you were born, there was a lot in your life.
Saa ingine baba akupendaka mimba yako. Saa ulikuwa na mimba.
Maybe the father didn't want your pregnancy.
Saa ingine balisema hivi batoshe mimba hii.
Maybe they decide to remove that pregnancy.
Saa ingine balisema hivi no, tumugawe kwa bafumu.
Maybe they say, let us offer, sacrifice this kid to the witchcraft.
Hata saa ulizalikana balianja kulaani siku yako pia.
They start cursing your day on that day.
Na wewe sasa unakomea unakutana na difficulty, unaanza sema kwa nini mie nilizalikana?
And when you grow up, you found out in problems and you ask yourself, why did I get born?
Kumbe uko Mkristo, inataka kubariki siku ile ulizaliwa.
And you are Christian, you have to bless that day you were born.
Njo maombi ile itakuwa kwa kila mtu.
That's a prayer we are doing, everyone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanza asubuhi mpaka magharibi.
From morning to evening.
Amen.
Amen.
Sasa utaniuliza sasa kazi itakuwa namna gani, tutaishi namna gani?
You will ask me how we'll do the work.
Roho yako itakuletea jibu.
Your heart will bring you the answer.
Na ile samedi ile tutakuwa
Saturday. That Saturday we will come.
ile itakuwa le 25, le premier.
It will be on fast.
Itakuwa Saturday.
It will be Saturday.
Kama tunakuya maombi hapa,
Once we come in prayer here,
mimi nitabakia.
I will stay.
Maana mimi nitakamata mkeka naenda kurumu ya mwisho kule
I will get much and I go to the last room.
kuomba.
I will be praying.
Kama mtu uko disponible kuomba pamoja na mimi,
If somebody is ready to pray with me,
lakini maombi ile ya Saturday tukimaliza.
but we will pray together on Saturday.
Sasa mie nitaingia kwa rumu ya mwisho kule na mkeka.
But I will be at the last room. I will be there with my mat.
Mtu atapenda hivi, no, tuombe pamoja na pastor, karibu sana.
Whoever want to join me, you are welcome.
Na mitatoka 16h30.
I will leave 4:30, sorry.
Amen.
Amen.
Nadhani tutatangaza yao dimanche ile.
We will announce next Sunday.
Vraiment mubarikiwe kwa yote.
Be blessed in everything.
Namona neno inaingia ndani ya akili yako.
The way the word entered in your mind,
Ona maisha yako unaishi namna gani.
just try to check your life, how you are living.
Juu bila Yesu bandugu ni upotevu.
Because without Jesus, really is a problem.
Tufanye examen de conscience ya maisha yetu ya kiroho.
Let us do the conscience exam.
Tunapata pesa, tunapata magari, lakini nataka pia kufanya examen de conscience ya maisha yako.
We get money, we get cars, but you have to examine your conscience and see your life, how it is, how you are working in your life.
Maisha yako kunatembea namna gani? Juu shetani anatumikishaka mingi ame ya mtu kwa kusumbua yao.
Because the devil always use your arm to just disturb people.
Saa mtu uko nafanya matendo unalala busingisi, iko ame ndio iko nafanya yao.
Because when you not real sleeping, that's your spirit inside, which is not real sleeping.
Na unalota iko uko mahali moja hivi, iko ame yako, mwili na lala yake.
And you are dreaming, you are somewhere. The body is sleeping, that's your soul is dreaming those stuff.
Amen.
Amen.
Vraiment Mungu abariki waimbaji.
May God bless singers.
Najua pole pole mtatengeneza basauti yote itakuwa mzuri.
I know you will do the voice well.
Ndio maana mimi nasema hivi tufanye evaluation level 6.
That's how we will do the evaluation on 26.
Amen. Sijui baba kuna mambo?
I don't know if you have something.
Ndio, tupokee baba na
Let us get our Father.
Tangazo ingine tu, Mama Josephine alizaa mtoto mwanaume.
The other announcement, we got a new baby born.
Hiyo ni habari nzuri.
That's a good news.
Mjipange tu.
Prepare yourself.
Namna mnajipangaka.
The way you always prepare.
Na Mungu awabariki.
And God bless you.
Okay, tunafika mwisho.
We reach at the end.
Tutaweza simama sasa.
Let us stand up.
Tunafika mwisho, tusimame.
We reach at the end. Let us stand up.
Weka mkono yako juu tu kuomba msaada ya Mungu.
Raise up your hand and we pray.
Baba, katika jina la Yesu, nasema asante kwa siku ya leo hii. Uliongea nasi na jina lako litukuzwe. Njo kwa maana tunaomba intervention kutoka kwako. Juu neno lako nasema, Daudi alisema, msaada wangu itatoka wapi? Kumbe msaada wetu itatoka kwako Kristo. Juu wewe ulikufa msalaba juu yetu, na kwa njia ya damu yako tumeokolewa. Baba, naacha watoto wako mkononi mwako. Fasi wanaenda, Mungu uendelee kuwalinda kwa kila hewa yote ile itasimama mbele yabo na ikemea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Acha imani yabo Bwana iendelee kutembea pamoja nabo, usiwache lunyele yabo moja, najua unajua hesabu ya nyele zabo, moja isipotee. Walinde busiku, walinde mchana, juu wewe ndio uko Mungu. Ndio kwa maana amani ya Kristo na baraka yake endelee kunufatana maisha yenu asubuhi, jioni, usiku, ukitoka na ukarudia, yote ukifanya na ibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Salimia jirani yako na ucheke jina lake.
Just greet your neighbor.
Asante kabisa.
Yeah.
Naam. Niko? Bo, hano baibelela fungulu. Kwa hiyo ya na vitoa. Eh? Eh, aibelela mboka.